Jina naitwa Charles Dawson Ndenga. Ni mwenyekiti wa baraza la wazee kanda ya Nyasa. Leo tulikuwa na kikao chetu cha kwanza kabisa, na kama ulivyoona wazee wamefika hapa kwa wingi mikoa yote mitano kasoro Njombe, na tulikuwa na ajenda zetu zaidi ya 11 ambazo tumezijadili kwa mapana, na ajenda zetu zote tumekubaliana nazo kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi. Moja ya ajenda ikiwepo kwenda kuvunja makundi. Unakumbuka chaguzi zetu toka tumetoka huko nyuma kwenye chaguzi ulikuwa na mikiki mikiki sana. Ni ukweli ambao hauwezi kupinga kwamba katika uchaguzi huu kulikuwa na timu na timu zilikuwa mbili, zote zilikuwa na nguvu, na kila timu ilikuwa inataka ushindi. Hasa baada ya kumaliza uchaguzi, kwa vyovyote vile kunakuwa na makando makando huko chini, lakini sisi kama wazee tumetoka na ajenda moja kwamba tunakwenda sasa kuvunja hayo makundi ili tukafanye kazi ya chama. Lakini pili, tunataka twende tukahakikishe kwamba kama BAZECHA tunashiriki chaguzi zote, na tumekubaliana kwamba hata wazee ambao wana sifa wakaombe nafasi za serikali na tutawaunga mkono wagombee katika nafasi hizo. Lakini pia tukashiriki kuhakikisha chama kinapata wagombea wazuri wanaokubalika, sio ili mradi mgombea tu. Kukishinda Chama cha Mapinduzi kinataka upate wagombea wazuri wanaokubalika, ndipo unaweza kukishinda Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna mambo mengine tumekubaliana kama vile kwenda kuhakikisha tunaziba nafasi zile ambazo uchaguzi uliopita kuna wengine walipigiwa kura za hapana, kuna wengine walikosa sifa na kuna wengine koram ya uchaguzi haikutimia kwenye upande wa baraza la wazee, kuhakikisha nafasi zote zinakuwa na viongozi kwenye baraza letu. Na jambo jingine ambalo tumekubaliana, tutazunguka mikoa yote kuhakiki yale tuliyokubaliana kwamba yanatekelezeka na kwenda kuhakiki uhai wa baraza letu la wazee kama liko hai, na kama haliko hai basi tuhakikishe tunalifufua baraza letu la wazee linakuwa hai, maana tunataka baraza la wazee ambalo lina nguvu, ambalo linajisimamia, lenye uwezo wa kutimiza majukumu yake kama baraza la wazee. Lakini pia tumekubaliana tukashiriki chaguzi zote ambazo kwenda kutafuta kura kwa kampeni ya viongozi wetu ambao watakuwa wamepitishwa kwenye kugombea nafasi kama vile mgombea urais, makamu wa bunge pamoja na madiwani na ngazi zote. Tunahakikisha kama baraza la wazee tunashiriki kwenda kuwatafutia kura, na kwenye mikutano hiyo ya hadhara tutakuwa pamoja na viongozi wetu kwenye hizo ziara za kampeni. Kuhusu swala la makundi, hata kwenye kikao tumezungumzia wagombea tuliokuwa tukigombea wote tugombea kwenye nafasi ya kuomba nafasi kwenye chama chetu cha Chadema. Aliyeshindwa ni mwanachadema, aliyeshinda ni mwanachadema. Sasa tunachotaka kwenda kukipiga marufuku ni zile kejeli za wanachama wetu kumkejeli aliyeshindwa badala ya kumplease ili aungane na walioshinda, twende tukafanye kazi ya kukijenga chama. Wao wameendeleza makundi ya kuwakejeli walioshindwa. Kwa hiyo hiyo nayo tunakwenda kuisimamia kuhakikisha watu wa aina hiyo tunawazuia, na tumewapa maagizo hapa wenye viti wa mikoa nani baraza la wazee kwamba wakahakikishe wanalisimamia hilo na watuletee mrejesho, na sisi wenyewe tutapita kufanya auditing kama hayo mambo yote yamesimamiwa.
Majina naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu, natokea mkoa wa Mbeya, niko wilaya ya Kyela. Ni katibu BAZECHA kanda ya Nyasa, lakini pia ni mjumbe Baraza Kuu kupitia mkutano mkuu taifa. Leo tulikuwa na kikao chetu BAZECHA kanda ya Nyasa ambacho kinaitwa Baraza la Uratibu Kanda ya Nyasa BAZECHA. Kusudio la kikao hiki ni kwamba baada ya chaguzi imelazimika tuitane wajumbe wa Baraza la Uratibu Kanda ya Nyasa, na wajumbe ambao ni mwenyekiti wa mkoa BAZECHA, mwenye katibu wa mkoa BAZECHA na mtunza hazina wa mkoa BAZECHA, na kimeshirikishwa na mikoa minne. Kanda yetu ina mikoa mitano.
Mkoa wa Songwe wa mkoa wa Njombe haujashiriki kwa sababu hakujafanyika chaguzi kichama kutokana na sintofahamu iliyoweza kutokea. Ajenda ya kikao chetu zilikuwa ajenda tano. Ajenda ya kwanza ilijadili ni namna gani wazee watakwenda kushiriki kutiania kwenye chaguzi zinazokwenda kufanyika serikali za mitaa. Lakini pia ajenda ya pili, BAZECHA kwenda kufanyika hamasa namna ya kwenda kujisajili kwenye daftari la kudumu kwa maana ya BVR. Ajenda ya tatu, wazee kwenda kushiriki namna ya uandikishaji kwenye chama kwa maana ya kidigitali. Lakini ajenda yetu ya mwisho ni kwamba BAZECHA kwenda kushiriki na kusimamia nidhamu ndani ya chama. Nipende kusema nikiwa kama katibu baraza la wazee kanda ya Nyasa, uchaguzi umekwisha, hususani baraza la wazee pamoja na chama kwa ujumla. Pamoja na kwamba kuna rufaa zinazoendelea, lakini mpaka sasa tayari mwenyekiti alishapatikana ambaye tunaendelea kufanya naye kazi huku taratibu za rufaa zikiendelea. Kwa nipende kuchukua jukumu hili kama ni sehemu ya mtu anayeshughulika na nidhamu. Naomba yeyote, kundi lolote, mahala popote livunjwe ili twende tukafanye kazi za chama. Tujenge nidhamu kwa viongozi ambao tayari wapo wanakiongoza chama hiki. Sote tushikamane. Adui yetu sasa awe ni mmoja ambaye ni CCM. Tusiendekeze na kutoa kauli za maudhi, kauli za karaha na kauli za faraka zinazopendekeza baadaye zinazopelekea tukaanza kugombana ndani ya chama kisha kutengeneza migogoro ambayo itatufanya tuelekee au tukapelekea kushindwa mbele ya serikali za mitaa kwa upande wa wenzetu wapinzani ambao ni CCM.
Naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti BAZECHA, baraza lililochangamka kwa mara ya kwanza mkoa wa Mbeya kupata. Leo tulikuwa na kikao cha kwanza cha baraza la kanda la BAZECHA. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wote ambao waliona umuhimu wa kufanya kikao cha kupeana majukumu ya kwenda kutekeleza kwenye mikoa yetu. Kwa hiyo tumepokea maelekezo, tumepokea namna ya kuziunda zile kakas za mikoa, utaratibu wote namna ya kufanya, lakini zaidi yale ambayo tumeyapokea tunaenda kuyashusha kwa viongozi wetu wa majimbo ili na wao wakayatekeleze kwa sehemu yao. Kwa sehemu yetu kama mkoa tunaenda kuyatekeleza. Lakini kizuri kingine, nimefurahia jinsi programu walivyozipanga zikiwemo zile za mikutano ya BAZECHA Nyanda za Juu Kusini ambayo soon as possible itaanza kwa mujibu wa kalenda ambao watakuwa wameiweka wao wenyewe. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho naweza kusema kwa hatua za sasa kwamba tumeanza vizuri.
Kwenye uchaguzi uliopita wa kanda ya Nyasa kulikuwa na makundi mawili, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa makundi hayo ambayo na wewe ulikuwa na timu yako. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, wewe unajua kilichotokea kwenye uchaguzi. Nini unaweza ukawaambia wanachama wale walioshinda pamoja na wale walioshindwa?
Tunachotaka kufahamu kwamba sasa hivi chama chetu ni kikubwa na kimekuwa, hata shindani zake ndani ya chama zimekuwa na ubora zaidi, ambao hata serikali, Chama cha Mapinduzi na wengine mahafidhina wanajaribu kutizama kwamba Chadema wanafanya kitu gani. Mshindi ameshapatikana na kinachotakiwa kufanya kwa sasa ni kumuunga mkono aliyeshinda, tusongeshe kilicho kaa kwenye ajenda zetu za chama, na watu msipende kudhihaki ambaye labda kura hazikutosha, kwa sababu huwezi kujua ya kesho itakuwaje, kwa sababu ni mwanachama mahiri ambaye anastahili kuwemo katika mfumo wetu. Kwamba mtu Anapokuwa kura hazikutosha, tusipate sababu watu kwenye magrupu kudhihaki au kutukana, kwa sababu mkumbuke ni Chadema moja, hatukuwa tunashindana na CCM. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze korabo, aliyeshinda na aliyeshinda tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kupambana na Chama cha Mapinduzi ambacho kipo mbele yetu. Lakini dhihaka hizi, mimi kama mzee wa hekima katika idara yangu ninawashauri vijana, hebu punguzeni munkari wa kutumia Twitter, kutumia WhatsApp, kutumia magrupu kukejeli walioshindwa. Na mnafahamu ambaye kura zikitosha ni Msigwa, ambaye ni mahiri sana katika taifa hili kwenye siasa za upinzani. Kwa hiyo tunatakiwa tumtunze na kumpa moyo, sio kumzihaki. Pengine tunazihaki kama vile tumeshiba pilau la msibani, lakini akitoka mtu kama yule pale aende chama kingine, tutaanza kusema tungejua, tungejua, tungejua. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwamba hazikutosha kura, basi tuone namna gani tunamleta mwenzetu kwenye umoja ambao tuko nao. Na Chadema ni moja, tupunguze. Nafikiri sio kupunguza, tuache kabisa masuala sasa hivi ya kuanza kutaniana, kupeana majina siyofaa kwenye mitandao. Safari tugeuze karamu zetu kwa ajili ya kupambana au kujiandaa na uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, kwa mijini, kwa vijijini, vitongoji na vijiji. Hayo ndio naweza kusema kwa ndugu zangu wanachama.
Mkoa wa Mbeya kama baraza umejiandaaje kwa upande wako kuelekea chaguzi za serikali za mitaa pamoja na uandikishaji wa wanachama kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Nashukuru Mbeya tumejipanga kwenye fezi kama mbili. Kuna fezi ya kwanza ambayo kuna mikutano imeanza kuchangamka kila mahali, na tunatumia fursa hiyo kusukuma ajenda ya uandikishaji, watu kujiandaa kwenda kujiandikisha, kwa sababu pale tutapiga majority kwa wingi. Alafu tutakuwa na vikao vya ndani tena katika kila aina ya majimbo kwa ajili ya kuhanikiza. Lakini pia tusingependa kuona mkoa wa Mbeya mnaendekeza mapande. Tumeshavunja mapande, tuwe kitu kimoja, kwa sababu kuuguza mshono wa uchaguzi unachukua muda. Unaweza kukuta uchaguzi wa serikali umefika, bado mnauguza mshono wa kutaniana au kutukanana, inakuwa sio sawa. Lazima tuimbe kauli moja. Na Chadema kusema kweli, mkoa wa Mbeya tuko imara sana, na kama mkoa tulikuwa na vikao vyetu jana, japo sio msemaji wa mkoa, yupo mwenyekiti, lakini naweza kuibia kama yeye yupo, naweza kusema mie kwamba tulikuwa na kikao cha baraza la uongozi, tumepanga mikakati ya maana kabisa kwa ajili ya kufulfill vile vijiji ambavyo vilikuwa vijafanya uchaguzi. Tumetoa maelekezo, katibu ametoa maelekezo, lakini hayatoshi tu, tumeanza kupeleka mikutano kwa ajili ya kuhanikiza. Kama hivi tutakuwa na mikutano ambayo itaanza tarehe 20 kwa kijiji cha Ifumbo, Ikukwa tarehe 21, tarehe 22 tutakuwa Matema Kyela, tarehe 23 tutakuwa Rungwe pale Mpuguso, tarehe 28 tutakuwa Ipinda, tarehe 2, tarehe 3 tutakuwa Kyela mjini na Boda. Kwa hiyo mote humo tunapeleka zoezi hilo. Kwa hiyo hatulali. Sidhani kuanzia tarehe 20 kama kuna kiongozi wa mkoa atakuwa anakifahamu radha ya kitanda chake. Wote tutakuwa site kufanya kazi za chama ambazo tuliwaomba na kuwaaminisha wapiga kura kwamba tupeni tuende tukafanye kazi hivi na hivi, na wakatuamini. Kwa hiyo maeneo niliyoyataja wakae mkao wa kura kwamba kimbunga, yani tetemeko au kishindo cha wakoma kinakuja huko kwa ajili ya kusimamisha chama. Tukakaze spana kidogo, watu walikuwa wamezubaa. Sasa ndio hayo tunaenda kuyafanya kwa ajili ya chama, na wengine hatuna mkosi katika haya, sio fungu la kukosa, tunaenda kushinda tu. Tukihamasisha vizuri chama chetu tutakwenda kukipanga, na hakuna kijiji au kitongoji mwanachama au kiongozi ukadhani CCM itapita bila kupingwa. Itakuwa ni kipimo chako cha uongozi katika Mbeya yetu, kitakuwa kipimo chako cha uongozi. Kama utaweza kuacha kijiji utakuwa umekosa sifa ya kuwa kiongozi, lakini kama utaweka kila mahali, wewe utakuwa kiongozi bora na wa mfano wa kuigwa.
Asante. Kwa jina naitwa Lydia Mwaipaja, ni mtunza hazina wa BAZECHA Kanda. Tulikuwa kwenye kikao leo, tumeongea mambo mengi sana, lakini Nilichopendezewa zaidi namna ya kuhamasisha wanawake wenye umri mkubwa kuja kujiunga na Chadema. Wanawake watu wazima kama mimi ni hazina ya chama. Kwa hiyo tunaomba mjiunge ili wale vijana tuweze kuwaongoza kwenye miongozo inayowapendeza. Tusiwe tunawaacha watoto akijua kwamba huku hakuna chama, ni wasichana watupu nini. Mimi mwenzenu ni mzee. Kwa hiyo nimekuja, nimejiunga, saizi ni mtunza hazina BAZECHA kanda. Kwa hiyo niko tayari kuhamasisha wanawake watu wazima na walionizidi kwamba tujiunge na chama ili tuweze kuwalea watoto wetu katika maadili nayo.